Our party leader, Senator Dr. Oburu, deputy party leaders, and all our leaders. ODM! ODM! Mimi nitaongea kwa Kiswahili. Kwanza, nashukuru kwa kunipa hii nafasi niweze kuwafanyia kazi. Kama deputy party leader tuko watatu, na mimi nasema asanti sana kwa hiyo imani ambayo mmenionyesha mimi, na nawaahidi kwamba kama nilikuwa nafanya kazi nitafanya mara 100 kwa sababu ya hiyo imani mko nayo kwangu. Jambo la pili, party leader wetu ametuacha. Nimesikia wengine wakisema ati sisi ni mayatima. Sisi ni mayatima kweli? Sisi tunataka tuendeleze ile legacy ya baba na tutasimama imara. Na legacy ya baba is embodied in the ODM party. Sasa tukitaka baba mahali yuko ajue aliwacha majeshi yake, lazima hii chama isimame. And as one of the deputy party leaders, I want to assure you today, I will be the last man standing to ensure that the ODM party remains a strong, distinct, independent political party. And I said recently, we must respect our structures. Like today, we are confirming our leadership, who sit in the NEC and the Central Committee. We want all of us to respect our structures. Whatever messaging we give to the public must respect the position that the party has taken through its structures. Ninajua mnaelewa kita nasema. Kwa sababu tumesema sisi tuko ndani ya broad base until 2027. And we do not want confusion about that. That must remain the position of the party, and as one of the deputy party leaders, I will not betray the decision that we collectively make. I will pursue what we decide. And that is the reason why I was given this position, because Baba had abilities in us. Let us protect this party with all our might, with all everything, and ensure that Baba, wherever he is, he will remember that he left a strong party and he left responsible people to lead the party ODM. Asanteni sana kwa hii kazi mmenipa. Muexpect kwamba nitawafanyia kazi vilivyo kuhakikisha kwamba chama cha ODM ni chama ambayo kimeheshimika, sio Kenya peke yake, Afrika pia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Osotsi. Nataka